Ingawa kaunti ya Kiambu ni ya pili kote nchini kwa idadi ya watu, kufikia sasa imesajili wapiga kura wachache zaidi, hali inayowapelekea wanasiasa kukuna vichwa.
When you wait, I mean, when you open at 8 o'clock and you close at 5, and you are in a shopping center, and that is when we expect our students to go to class. When they come out, you have closed. When do you expect these people to register? It does not matter how many stations you have in the country. But if you have them in the wrong places, they are not going to have the desired effect. So please take them to where our youth are.
Kauli hiyo ya mbunge wa Thika Patrick Wainaina imekaririwa na mbunge wa Kiambu mjini Jude Njomo, ambaye anawasihi vijana wajitokeze kwa wingi katika siku chache zilizosalia.
Unataka kuchaguana, lazima ujiandikishe, na ndiposa tulikuwa na kura.
In the whole of Kiambu, we are expecting about 300,000 extra votes. Right now, we have been talking about less than 50,000.
Katika eneo bunge la Kabete, wanaopania kuwania viti tofauti wamejitwika mzigo wa kutoa hamasisho kwa vijana vijijini wajiandikishe.
So tunaomba wakaaji wa hapa, especially vijana ndio tuko wengi, wajitokeze kwa vituo zote za IEBC wachukue kura, ili kura yako ujisajili na kura yako, juu kura yako ndio future yako.
Kuhusu malalamiko ya vijana kuwa husahauliwa pindi uchaguzi unapoisha, baadhi ya viongozi wamewajibu kwa kuwaambia kuwa suluhu ni kushiriki moja kwa moja katika kuchagua viongozi.
Tumeingia kwa vijiji, tumeingia kwa vijana kwa shopping centers, tunaongea nao kila siku, tunawaeleza umuhimu wa kuchukua kura. Kura si tu karatasi, kura ni hiyo inakupatia nguvu ya kuchagua kiongozi wako.
Kufikia sasa kaunti ya Kiambu imesajili wapiga kura wasiofika 100,000, japo IEBC ililenga kusajili watu 300,000 kufikia tarehe 2 mwezi ujao. Nikiripotia runiga ya K24 kutoka kaunti ya Kiambu, jina langu ni Paul Njau.